Ndugu mwanamchezo, mambo vipi? Natumai umzima wa afya kabisa. Karibu tena kwenye ulimwengu wa soka wa Viwanjani Sports HD, tukuhabarishe taarifa za kimichezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili, hasa kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo timu kubwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla zinapambana kuboresha vikosi vyao kuelekea msimu ujao wa mashindano wa 2024-2025 kwa lengo la kufanya vizuri kwenye ligi, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na kwenye Champions barani Afrika. Sambamba na hilo mwanamchezo, ili usipitwe na taarifa mbalimbali tunazokuletea za kimichezo na burudani na tetesi za usajili, tafadhali subscribe, like, comment na view video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, kwani hiki ndicho kituo bora kabisa cha mchezo na burudani ambapo unapata taarifa kabambe kabisa kwa 100% za kimichezo. Mwanamchezo, hii ni baada ya Simba Sport Club kuwatangaza wachezaji wao watano kuelekea msimu ujao wa mashindano ambao wameshakwisha kuwasajili na kiwemo Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Abdulrazaki Hamza na Lama Kilawi. Hawa tayari wapo kambini Simba Sport Club. Hivyo Simba wapo katika mipango ya kuweza kukamilisha usajili wa mlinzi wa kati, yani beki anayekipiga katika klabu ya Racing Abidjan ya huko Ivory Coast, na si mwingine ni Chamou Karaboue anayekipiga katika klabu hiyo ya LC Abidjan huko Ivory Coast. Hivyo Simba wamependezwa na kiwango chake cha Chamou Karaboue ili kuja kulisi mikoba ya Henock Inonga aliyetimkia katika klabu ya FAR Rabat ya huko Morocco. Hivyo Simba wamevutiwa na kiwango chake alichokionyesha kwenye ligi, kwani ana footwork nzuri, hivyo watakuja kuwasaidia sana Simba kwenye eneo la ulinzi na kuweza kusaidiana na Che Malone Fondoh kwenye ulinzi hapo, yani beki wa kati, na kuweza kusaidiana na Abdulrazak Hamza ambaye ametangazwa hapo jana. Hivyo hivyo mwanamchezo Chamou Karaboue, raia huyu wa kimataifa wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 24, ni kijana kabisa kwenye soka, na Simba sasa hivi wanasajili kwa kuangalia umri, hivyo ili waweze kupata sajili nzuri wanaangalia pia umri, ambapo wanasajili vijana sana sasa hivi ili kuweza kuitumikia Simba kwa moyo wote, yani kwani vijana wana energy kabisa kwenye, wana nguvu, wana spidi, hivyo hawachoki haraka. Hivyo wameamua kupata vijana wenye umri wa miaka 24 ili kuja kuitumikia Simba Sport Club kwenye msimu ujao. Hivyo Simba walionekana wako vibaya sana kwenye eneo la ulinzi, hivyo wameona wapate saini ya Chamou Karaboue huyu anayekipiga katika klabu hiyo ya RC Abidjan ili kuweza kutimiza malengo kwenye eneo la ulinzi na kuweza kufanya vizuri kwenye ligi na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo mwanamchezo, tuambie nini maoni yako kuhusu Simba Sport Club na kuweza kusaini saini ya mchezaji huyu beki wa RC Abidjan ya huko Ivory Coast. Wamepatia au ndo wamekosea kabisa? Tuambie mwanamchezo, na tuambie unasikiliza mchezo ukiwa mkoa gani. Pia mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo, kwani sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kwa 100%, kwani hiki ndicho kituo bora kabisa cha mchezo na burudani na tetesi za usajili barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Usisite kutufuatilia, sisi tuko pamoja na wewe kwa lengo la kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani kwa moyo wote, nani kwa muda wote tuko na wewe sambamba. Asante.